Na Waswahili wakasema kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mamake Mutisia pale bila shaka anahisi huo uchungu. Tusalie katika masuala haya mtazamaji ya simanzi. Mashirika ya kutoa misaada yameanza kusimamisha shughuli zao katika eneo la Kerio Valley kwa kile wanachotaja kuwa vitisho vinavyoongezeka kutoka kwa majahili waliojihami wanaowalenga wafanyakazi wao. Kwa mujibu wa Askofu Dominic Kimengich, mashambulizi yaliyopelekea kifo cha Padri Alois Bett yameendelea na kuwa vitisho kwa wafanyakazi wao wanaotajwa kama watu wasio wenyeji wa eneo hilo. Na kama anavyotujuza mwanahabari wetu Macharia Mbugua ni kwamba kanisa linaitaka serikali kufanya operesheni ya kukusanya silaha zote.
Maelfu walikusanyika katika kanisa takatifu la Cathedral jijini Eldoret kwa ajili ya misa ya marehemu Padri Alois Cheruiyot Bett wa Mtakatifu Mathias Mulumba, parokia ya Tot, ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 22 mwezi uliopita. Hapa Askofu Kimengich aliyeongoza misa hiyo alieleza sababu ya masista mamishonari wa kanisa Katoliki kuamua kusitisha shughuli katika misheni ya Kerio Valley, kwani wafanyikazi wengi wameikimbia eneo hilo.
Whoever those people are issuing threats, the community should go after them because they are the ones who have caused all this problem. So that is the main reason. So the sisters cannot run the institutions because the personnel are not there.
Familia na viongozi waliokuwepo waliitaka serikali kuharakisha uchunguzi wao na kutoa majibu haraka ya mhalifu na sababu iliyopelekea kuuawa kwa padri huyo.
Na mimi nataka niulize DCI kwa sababu alikuwa na speed kabisa kama ya 100 meters ku expose the fake abduction of Juja MP. Watumie hiyo same speed kutuambia nani aliua huyu ndugu yetu.
Ndugu zangu wa Kristo na jamii kwa ujumla, tunaamini ya kwamba damu ya Alois iliyomwagika kule kwa ule mlima iwatakaze, iwaoshe, ili wapate kutubu na kuja kwa njia ya msalaba.
Viongozi hao walitoa changamoto kwa serikali kutekeleza shughuli ya kuwapokonya silaha watu wote wasiokuwa maafisa wa serikali katika eneo hilo, wakiwemo askari wa akiba ambao wanashukiwa na madai ya kushirikiana na wahalifu.
Nafikiri sasa imefika wakati ya kufunga mipaka yetu na kusanya bunduki zote za haramu katika taifa hii ili tuweze kuondoa hii mambo ya ujangili.
Macharia Mbugua, NTV.
Mtazamaji, baada